Mambo makubwa aliyoweza kuyatenda jana na mambo mazuri zaidi. Amen. Niliongea miezi ya nyuma nikasema ili kanisa ni miaka 3. Atakayemaliza miaka 3 bila kufika Marapa atazubata, atafuta mahali pa kupita patakosa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni watu watano ndani ya kanisa, kuna mambo makubwa yatatendeka.
Amina.
Kwa hiyo tunategemea wiki hii kufuata mabati ya kuwezeka pale na kumaliza na ile canopy ya mbele moja kwa moja.
Hapo ndo naona upande wa juu ndo bado tulikuwa hatujapaezeka. Unaona jinsi palivyo. Oh, tunategemea Mungu ametusaidia. Tayari mabati tumeshapata. Kwa hiyo tunategemea wiki hii kupaezeka, tunategemea kupaezeka. Lakini pia kuna kanopi ya mbele ambayo unaiona, kuna kanopi ya mbele utaiona kuna kanopi ya mbele hapo, na yenyewe tunategemea tuiezeke kwa mabati. Lakini pia na penyewe tunategemea tunapokwenda kuezeka mahala hapo panapoonekana hapo juu, na tunategemea kanopi ya mbele moja kwa moja na yenyewe tuiezeke. Kwa hiyo katika upande wa kuezeka tutakuwa tumeshakamilika. Baada ya kuezeka yapo mambo mengi sana ambayo bado yametusubiri. Kwa hiyo tuzuie mtu yoyote kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, kuweka sadaka yako katika jengo hili kwa ajili ya watu kuja kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tunaomba sapota yako. Unaweza ukatusapoti kwa sababu tukimaliza kuezeka tunaingia hatua ya kufunga milango, kwa sababu bado hatujafunga milango, lakini pia pamoja na madirisha. Kwa hiyo tunategemea baada ya kuezeka hapa tugeukie hatua nyingine ya kufunga milango, ya kuweka milango. Kwa hiyo unaweza ukasapoti kazi ya Mungu na Mungu akakubariki sana. Hii ndiyo kazi ambayo inaendelea Marapa, kanisa la Mgorogoro, kanisa la Mgorogoro Mlimani, kanisa la Mgorogoro Mlimani Chabora, mkoa wa Kagera, Tanzania. Hiyo tunakaribisha wale ambao watakao tayari kutusapoti, tusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi ni ya Mungu, wala si kazi ya mwanadamu, bali ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukijisikia kutusapoti, tusapoti tu na Mungu atakubariki sana. Tunahitaji madirisha, tunahitaji madirisha makubwa, madirisha 8 makubwa. Nahitaji milango mitatu, madirisha ya grili ya kuslide na pia na milango ya grili ya kioo moja kwa moja. Mwanadamu anajenga nyumba nzuri ambayo ina muonekano mzuri. Mtu akifika mara pale anasema hii ni nyumba kweli. Sasa Watanzania tunaomtumikia Mungu tutashindwaje kujenga kanisa ambalo lina muonekano mzuri? Kwa hiyo Mungu awabariki na Bwana awatie nguvu. Kwa yule ambaye atakayetoa sadaka yake kusapoti kazi ya Mungu hii, Mungu atambariki zaidi na zaidi. Amen.